We have achieved the learning outcomes.
Nyakati ngumu za kiuchumi nchini zimezidi kulemaza biashara, huku wengi wakitafuta njia mbadala za kujiondoa na kuendesha biashara zao. Akizungumza wakati wa kuadhimisha miaka 3 ya kampuni ya Amara Reality hapa jijini Nairobi, mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Jane Bayu amesema kudorora kwa uchumi kumeathiri pakubwa uwezo wa kununua bidhaa kwa Wakenya wengi. Aidha, amesema kuwa mpango wa serikali unaoendelea wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni njia ya kuendeleza nchi na kuitaka serikali kushirikisha wadau wote kwenye sekta hiyo.
Kenera na kambuni ĩno.
Kenera, kenera.
Era ĩkenero.
We know that the buying power of many people has dwindled, but we have learned to overcome and to look for other ways. How do we move? How do we overcome this challenge? Do we tap into new markets so that we are not trapped into just a local market and we find ourselves that we cannot be able to sell what we have?
Haya, mpenzi mtazamaji, tutie kikomo taarifa zetu za KTN Weekend Jumamosi ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha mtiririko wa taarifa hizi, mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Upande wa lugha ishara tumekuwa na Damien Evans. Lala unono, kwa heri.